Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Hapo ulipofika yako mambo mengi ambayo uliopitia.
Naam.
Unajua kuna kijana ambaye sasa yuko na dream ya kuwa pale ambapo upo ama zaidi ya pale ambapo upo. Najua kwamba kuna vitu viwili vitatu ambavyo anaweza akajifunza kutoka kwako kulingana na profession ambayo umefanya. Nishakufanyia interview kitambo ukashare safari yako. But one thing ambao watu wengi hawajui kuhusiana na safari yako kufika hapa ni kama kitu gani?
Ni kama niliwahi ambiwa kwamba mimi sina sauti ya redio ama TV na nikanyimwa nafasi kutangaza. Nilikuwa kwenye another station, nilikuwa bado intern, and of course the rule ya kwamba before uende hewani lazima ufanye screen test na
Ndio.
Yeah, yes.
voice test. Mimi nikamwambia kwamba you don't have a voice for TV and you'll never be on TV.
No broadcasting voice at all.
No broadcasting voice at all.
Yaani you're told you will never be.
Yes.
Never ever.
Never ever.
How many years ago was that?
That was 12 years ago. 11 years ago.
11 years ago.
11 years ago.
Ukaambiwa kwamba Willis hautawahi kuja kuwa kwenye TV ama radio.
Naam, naam.
How did you take that? Did you
Actually what happened, because nilikuwa kwa hiyo station and the person mwenye alikuwa amekaa karibu na huyo mkubwa akiniambia hivyo ilikuwa ni Jeff Koinange. Alikuwa amekaa pale tu anafanya tu mambo yake tu.
Wow.
Kisha as I was leaving tukakutana naye kwa elevator, kwa lift, akaniambia kwamba hey, Jeff.
Jeff
It happened that sasa mimi nikishuka yeye alikuwa na sasa anapanda pale kwenye ground floor. So akaniambia, listen my brother, I heard what that man told you. Of course alimuita jina. Akasema don't you give up, okay? One day everybody will know your name. Akaniambia hivyo. Na akasahau, akapanda zake juu akaenda.
alisema one day everyone.
Will know your name.
Everybody will know your name.
Dip.
Deep, deep, deep.
Dip. Dip.
So baada ya kupewa hayo maneno mawili, moja ya kukubomoa, moja ya kujenga.
Naam, nikaamua kuchukua ya kujenga.
Na
Kukujenga.
And then I went back because it was a time when I had the option, ningepata the job at that time, singerudi campus, ninge transfer because nilikuwa Moi University Eldoret. So ningekuwa nataka nipate kazi kisha ni transfer nimalize Moi University Nairobi.
Nairobi campus.
Yes, but sasa akakataa. So nikarudi zangu Eldoret. Hadi sasa Alex Chamwada akakuja akatuongelesha pale shule, akasema kwamba media is difficult, you will not have a social life. Alituambia hivyo. Naam.
And then ukapanda pandaje ngazi mpaka ukafika hapa ukapata kazi?
Nilianza kama intern hapa hivi because vile nilisema Alex alituongelesha, and then nikachukua namba yake, and then after that ikawa kwamba ninamwambia kwamba tuko na opportunity. Kulikuwa na sisi pale Moi University unafanya fourth year exams kwanza, kisha ndo unaenda internship, so inakuwa graded hivyo.
Aha.
So tukapambana tukapambana hapa, tukapiga simu kwa Mercy Oburu.
The one and only.
Yes, tukamwambia, ni aje bana, sisi ni vijana, unfortunately we are not able to make it for the internship interview because we have our exam. Please give us a chance. Akakataa. Tukampigia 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 kutoka I think 11 wakati paper ilisha. The last time tulimcall ni 5 p.m. na akatuambia, listen, where are you now? Tukasema we're in Eldoret. Akatuambia, you be in the office in Nairobi at 8. If you come at 7:59 I won't see you. If you come at 8:01 I won't see you. Be in Eldoret. Tukafunga virago na
Be Nairobi.
Nairobi, Nairobi.
kila kitu. Be in Nairobi rad.
Yes.
Tukafunga kila kitu. Tukakuja hapa nikaanza, nikapewa nafasi, nikapita hiyo interview, tulio interview kwa reception, hata hatukaenda kwenye boardroom.
Hey!
Kwenye reception tu akatuuliza why Citizen? Nikasema ka, nikaangalia hivi nje, juu nikaona board iko na hizi ma station zote. Nikasema it looks like Citizen is a family, and if I join as the last one of the family, I am sure I'll be the favorite child.
Hey!
Nikamwambia hivyo.
Good one.
Akaniambia, okay, do you have anything to give me? Nikampatia my one page CV, ni one page lakini ni half.
Ah!
CV ni half hapo juu peke yake.
Uh-huh.
Na magazine tulikuwa tumeandika. Akasema, all right, we'll communicate. If I don't call you, we have communicated.
Ouch.
That's what you're told.
Yes.
Mercy.
Mercy Susi.
Mercy Oburu.
Naam. But baadaye nikapigiwa simu na that time Sheila. Na nikakuja sasa nikawa intern April, May, June, July 2010.
2000 and? Uh-huh.
Damn.
Wakaniambia basi wewe wengine wakienda wewe baki, manake I had done extra stories, nilikuwa nimejituma pale, nikaanza kufanya PTCs
Unabaki.
Yani went the extra mile to be extraordinary.
hapo sawa.
To stand out.
Yeah, usipanic, uko sawa, uko sawa.
Where was he panic? How was he panic?
Hivyo ndo ilikuwa sasa.
Ndio.
So then during sasa hiyo time about August waka announce Peter Oponda alikuwa ndo mkubwa hiyo time. Akasema tulikuwa tuko meeting, mimi hata nilikuwa nimezone out.
Nasema, kwani huyu jamaa anasema nini hapa? Ah, sawa, anapanga tu story. Mimi ni intern, sitapewa story ama nitapewa story ile tulikuwa inaitwa round up ile ya mwisho kule huko chini kifunga bulletin. Nikasema, ah, so niko tu kwa simu, nikasikia tu, "And that's why we are giving that young man a job."
Yeah.
Oh,
Nikaangalia juu, niko na kila mtu ananiangalia. I'm like, ala.
the young man, the last born, finally.
Last one. Finally.
Finally.
Kisha wakaniambia bas watanipatia job. Ikaanza sasa officially, nilipata barua yangu October 1st 2010, ndo nilifanya kutia sahihi.
I see. Ukaingia kwenye newsroom, ukaleta ubunifu katika entertainment, ukawa Bazu.
Naam. Naam. Basi
Waambie wakalale.
Wabebe.
DJ Flash, hebu lambisha ile dude, alafu tutarudi kuweza kulizungumzia. Lambisha tu kama vile unavyochukua asali ukachovya kidogo kikalambika, utamu ukakolea, unanogewa zaidi. Lakini kwanza Flash gusa kidogo kwanza, alafu tutakuwa tunakwenda.
Lambi.
Lakini kwanza Willis, one thing I would like to know kutoka kwako ni kuhusiana na wewe na katika kuelekea kuingiza vokali na kuimba.
Naam. Kuchukua kuweza kuimba, tasnia ya burudani.
What happened?
Naam.
What happened?
Unajua hii idea ya kuweza kufanya hichi kitu ilitokea.
Naam. Wenyewe nilikuwa napenda kufanya all the way from when I was a young little boy. Nikigrow nilikuwa napenda sana kuchukua remote control pale kwa nyumba, nasema, "Yo, yo, yo, yo," pale mimi ni Eminem, pale mimi ni Jay-Z, pale mimi ni Cannibal pale, all of that. Then I knew that one day lazima nifanye hivyo. Then one day the same same bana, wewe Jeff Koinange in fact nafaa kumnunulia gift sasa, manake nilikuwa na watch The Bench, kulikuwa na mhubiri aliaga anaitwa Myles Munroe.
Azee.
Oh, yeah.
Alisema kwamba your goal in life is to die empty, which means make sure everything yenye Mungu ameweka ndani yako, talanta, if you feel you can do it, whether ni kuimba, writing a book, do it.
Toa.
Alright, so nikasema, ah, bas, this is what I've always wanted to do. And now during COVID nikaanza kureflect, nikasema bas, wacha nifanye. And it took nilifanya and also I think pia ilikuwa the right time because it take about 2 weeks from idea, kupeana wimbo, kushoot video, kuirelease. Ikachukua 2 weeks na ikakuwa hivyo sasa.
Okay, so when you thought of doing this song Kalale, ulikuwa unataka kufikisha ujumbe gani kwa mtarajiwa?
Yes. Again nilikwambia kwamba first of all song ilikuwa inaitwa Utamu wa Life because it was supposed to be a feel good song, lakini nikaambia Reckless niandikie a verse, I mean a hook. Akasema, atasema unataka song itwaje? Nikasema ina Utamu wa Life. Akasema, ah, mimi nitakupatia tu vile vile na feel. Nikasema, ah, sawa. Hiyo ilikuwa 10 o'clock, nilikuwa naenda hapa hivi naingia Hot 96. Kisha by 10:45 alikuwa ashatuma kila kitu, amesha mix down, ameshafanya part yake, Kalale.
Amemaliza.
Nikasikia kem kem what a one, what did I miss? Nikasema, ah, basi tuite Kalale.
Right.
And Kalale is kuambia all the haters, haters, kama una machungu, kama una beef, kama una
Hey, tell them. Chicken. Kama uko chicken.
wale waliniambia no, everybody, anything ya Kalale.
Watu chafu. Watu chafu.
Wale maybe hata kama like tunaenda tunasema tunaenda club, yani kuna mzuka pale, alafu Kadota anakataa, ah, tunaambia basi Kalale.
Walai.
Ah, ndio ilikuwa lengo.
Naam.
So kuna wasanii wengi sana naamini, ama vipi Kadot?
Definitely so many artists out here.
But you chose, ulichagua tu hawa.
Sijui Saru kaendelea nani? Yeah.
Naam.
Kwa nini? Why did you come up with those names?
Cause they
Are there people ambao uliwa reach out lakini wakasleki?
Hapana. Actually, these people, what happened was I reached out to them because nilikuwa nataka ku create people who ordinarily hamngeona wako kwa song on one song. Then I wanted mtu mwenye akona, because the song is the hook. Yeah, wimbo ni hook. Kama So nikasema basi wacha nitafute Reckless.
Kawaida daima.
Alright, so nika reach out to Reckless, akafanya mambo yake. Then I've always, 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 tangu za zamani, Major has always been an artist nampenda sana.
Zamani.
Then fresh to the game, the first artist ever kuni big up kwa song ilikuwa Breeder, ile Khali Cartel 3.
Yes.
Alisema 10 over 10 nishai kamili, shai hiyo ni kama county. 10 over 10 nishai kamilisha kama Willis.
It's not like
Alafu hapo ndo sasa because aliandika hivyo akaprompt OG kusema 10 over 10, big shout out to 10 over 10, big shout out to Willis Raburu kwa kusupport again and again. Sasa Breeder nikasema basi Breeder lazima nichukue. Then now Saru, I think she is an artist who akona what tunaita bars. Akona the right attitude in her music, akona yani almost tuseme akona puns. Puns nini kwa nini utani? Yeah, a little bit of puns, creativity pale kwenye music yake, and the way she lays the verses, yani ital female artist ambaye akona zile bars upon bars upon bars. So nikawachagua hao.
Yuko na buzz lakini hauzi pombe.
Ushaelewa?
Anyway, it's amazing kwamba uliweza come up na Hao wote wakapiga mistari. Kuna kitu kimoja ambacho kiko notable katika wimbo. Watu wengi wamezoea kwamba ukisikiza midundo kama hii labda utasikia matusi, cuss words, but you are able to keep this song.
Passwords, matusi. Even the video is very, very clean, you know.
Was it your direction ama ilikuwa
Actually, I didn't. I guess maybe ni hao tu waliamua, kama ni Willis basi ende hivi.
Haukuambia?
Eshmika.
Which is a good thing for me.
Aha.
Because I didn't tell them, I didn't, you see, my thing is, ndio watu sema there is those hizo lewd lyrics, watu wana matusi ni nini. But then again, mi husema hauwezi fungia mtu kwa art. That's how they're expressing themselves. Music is an expression of self. So kama mtu anajiexpress hivyo, mwache ajiexpress hivyo. Then tutengeneze baadaye basi. But don't say hii msee akisema okay sitairudia, but akisema fulani ama part fulani tufanye mambo nayo, alafu unasikia wapi ya Cardi B na una bounce along, alafu sasa hiyo ni inaitwa hypocrisy.
Aha.
So what I did, niliwaambia I just let them flow, and when I heard the flow I was like, hey, cool.
Aha.
Hata kama wangeimba hizo vitu bado ningeweka kwa video.
Bila
But I think that is a testament to them. I think vile walisikia the vibe of the song, wakasema wacha tu tuende in this direction.
Okay.